Kila unapoona kuna dosari katika moyo wako,
Every time we see there is a flaw in your heart,
lazima ujue ya kwamba kuna hatari katika wito wako,
you must know there is a danger in your call.
kwa sababu wito Mungu aliotupa
Because the calling God has given to us
unatulazimisha tuwe na mioyo iliyo kamili.
is forcing us to have hearts that are perfect.
Biblia inasema iweni na mioyo iliyo kamili.
The Bible is showing us you should have perfect heart, your heart.
Ikiwa Mungu amekupa wajibu wote,
If God has given you any kind of responsibility,
ama Mungu amekusimamisha mahali popote kwenye nafasi yoyote ndani ya kanisa,
or God has planted you in any position in the church, be assured that
uwe na uhakika kile utakachokuwa unakifanya hakiwi sahihi kwa namna unavyofanya,
that which you shall be doing is not perfect in the way you are doing,
kinakuwa sahihi kwa namna moyo wako ulivyo sahihi.
is only being perfected according to how your heart is.
Nitarudia nilichosema.
I repeat what I've said.
Chochote tunachokifanya cha kimungu
Anything that you do that is godly in the house of the Lord,
katika nyumba ya Mungu, katika wito wa kimungu, hakigeuzwi kuwa sahihi kwa sababu ya vile tunavyofanya.
in the divine calling, is not being made perfect by the things you are doing.
Kinageuzwa kuwa sahihi kwa sababu kinafanywa na moyo ulio sahihi.
It's only made perfect because it's being done by a correct kind of heart.
Sasa leo nataka nikuache kidogo na namna ya kuufanya moyo wako kuwa sahihi.
So today I want to leave you with how to make your heart be perfect.
Shuhuda wa kweli ya kwamba wewe ni mbaya au sio mbaya sio rafiki yako.
The two testify that you are good or bad, that's not your friend.
Shuhuda wa kwanza ni wewe mwenyewe.
The first testifier, witness, is yourself.
Biblia inasema roho hushuhudia pamoja na roho zetu.
The Bible says the Spirit testifies, witnesses with our heart.
Ni kitu cha hatari sana watu kukushuhudia wewe ni mbaya wakati huoni ni mbaya.
A very bad people testify you are bad while you don't consider yourself to be bad.
Ndio maana Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu tena una ugonjwa wa kufisha.
And that's what the Bible says, the heart is deceitful, it's a fleeting disease.
Moja ya udanganyifu wa moyo ni pale ambapo unakuonyesha uko sawa wakati kuna dosari ambazo ziko ndani yako.
One deception of the heart is show you are right while there are problems that are in your heart.
Moja kati ya safari ambayo lazima uamue kujichuchumilia kuifikia ni kufikia ukamilifu wa moyo.
One of the journey you have to walk in trembling to reach the perfection of the heart.
Kwa sababu Mungu anapotaka kuanza kuwatafuta watu wa kuwapanda katika shamba lake, wa kuwasimamisha katika wito wake, haziangalii sura za watu, bali anatafuta mioyo ya watu.
When God seeks to people to plant in his work, is not looking at the face of people, but rather is looking at the heart of people.
Bwana alimwambia nabii wake ya kwamba siangalii kama wanadamu waangaliavyo.
God told the prophet that I'm not looking the way men do.
Wanadamu wanaangalia kwa nje, lakini mimi Mungu naangalia mioyo.
Men look from the outward, but I, God, look at hearts.
Ndio maana huwa nakwambia kila siku ya kwamba moyo wako ndio sura yako mbele za Mungu.
That's why I tell you always, your heart is your face before God.
Mungu akitaka akuchunguze na kukuangalia, anauangalia moyo wako.
When God will search you, investigate you, is first looking at your heart.
Daudi aliyekuwa rafiki wa Mungu
David, who was the man after the heart of God,
alifika mahali akasema, Mungu uchunguze moyo wangu,
he came a point, he said, God, search my heart.
uangalie moyo wangu.
Search my heart.
Nadhani kukumbusha neno moja leo.
I want to remind you one word today.
Ikiwa watu watakushuhudia we ni mbaya kabla moyo wako hujakushuhudia ubaya wako, nataka nikwambie hata ushuhuda wa watu huo hautakusaidia wewe.
If people can witness to you that you are bad, if your heart is not convicting you, the testimony of people will not help you.
Nitarudia nilichosema.
I repeat what I've said.
Ikiwa watu watakushuhudia wewe ni mbaya
If people witness to you that you are bad,
kabla ya ushuhuda wa moyo wako mwenyewe, ni tafsiri ya wazi hata ushuhuda huu wa hao watu waliokushuhudia hautakusaidia.
before you testify in yourself, that means even the testimony of these people will not help you.
Watu wengi wana maadui, na hata hapa yamkini kuna watu umewafanya maadui zako
Many people have enemies. Even here, you've made some people your enemies.
pale tu walipoanza kukuonyesha mabaya yako
The moment they start to show you flaws
ambayo we mwenyewe hujayaona,
that you have not seen by yourself,
wanapoanza kukuonyesha hiki sio sawa,
when they start to show you not okay,
wanapoanza kukuonyesha kile sio sawa, si kila mtu huwa ana uwezo wa kugundua ya kwamba sasa let me change.
when they begin showing you that is not okay, not everyone can know or can decide Sasa ni wakati wa kubadilika.
Ni kwa nini? Kwa sababu watu wengi bado hawajashuhudiwa na mioyo yao ya kwamba na wao wana dosari.
Because people are not testified with their hearts that there are some flaws in their heart.
A matured man is a man who can understand the deception of the heart.
Mtu aliyekomaa ni mtu anayeweza kufahamu uhadaifu wa moyo wake.
A matured man is a man who can train well his heart.
Mtu aliyekomaa ni mtu anaweza kufundisha moyo wake.
Sasa Biblia inaposema iweni na moyo mkamilifu,
So when the Bible says you should have a perfect heart,
unajua kuna kiwango unaweza ukafika kwenye maisha ukajichukia hata wewe mwenyewe.
you know there is a dimension in life you can even hate yourself.
Ukienda upande huu anakukemea, ukija huku anakukemea.
You got left, they rebuke you. On your right, they rebuke you.
Mume haoni thamani yako, mchungaji haoni thamani yako, marafiki hawaoni thamani yako.
Your husband see no value of you. Your pastor also see no value of you. Your friends also find you meaningless.
Kila aliyekuzunguka anatoa dosari.
Everyone around you provide wrongly.
Wanaomba ubadilike, wanatamani ubadilike, wala hujui ubadilikeje.
They want you to change. They desire for you to change. And you don't know how to change.
Niko hapa kukufundisha na kukufundisha kitu cha siri kitakachokufikisha kwenye kitu kinachokuitwa moyo mkamilifu.
I'm here to teach you. To teach you a certain thing that will take you to a perfect heart.
Kuna mambo saba lakini nitasema matatu leo.
There are 7 issues that I talk about, only 3.
A man can achieve what we call a perfect heart,
Mtu anaweza akafikia kuwa na moyo mkamilifu,
and a perfect heart is a perfect ministry.
na moyo mkamilifu ni huduma kamilifu.
The only way you can access what we call a perfect heart,
Namna pekee unaweza kupata moyo mkamilifu, jambo la kwanza
number one, ni kutunza sheria za Mungu ndani ya moyo wako.
is to keep the statutes of God in your heart. The statutes.
Sheria za Mungu.
The statutes of God.
Nimependa hicho ulichotumia.
I like that.
Huyu anaelewa ninachokizungumza, mumpigie makofi. Kwa sababu kuna tofauti kati ya sheria na amri.
There's a difference between statutes and commandments.
Aha. Aha. You are a good man. Okay, tuweke kirahisi tu.
So simply say, make sure that those principles of God that are inside of your heart.
Hakikisha kanuni za Mungu ziko ndani ya moyo wako. Kwa sababu nikianza sasa kuchambua zaidi kwa habari ya hiyo sheria na amri tutachanganyana hapa tena.
No. Now, if I begin to analyze now difference between the statutes and the commandments, we might confuse each other.
Lakini kwa kifupi, cha kwanza lazima uhakikishe kanuni za Mungu ziko moyoni.
But briefly, the first, you must make sure that the principles of God are in your heart.
Na utajiuliza, hizi kanuni mimi nitazijueje?
You'll ask me, how do you know these principles?
Ndio maana Mungu alikupa Roho Mtakatifu
That's why God granted you Holy Spirit.
as a believer.
Kama muamini.
Tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya ni nini?
Difference between the Old Testament and New Testament is,
Amri ziliandikwa kwenye mbao,
in the Old Testament, commandments were written in wood, were written in slabs.
kanuni za Mungu ziliandikwa kwenye mbao. Lakini katika Agano Jipya zile sheria za Mungu
But the New Testament, those statutes of God
zinaandikwa katika mioyo ya watu.
are written in the hearts of men.
Kwa hiyo kuna saa yaweza kawa umeenda kinyume na sheria ya Mungu,
There's a time you can go against statutes of God
na ni kazi ya Roho Mtakatifu kuufinya moyo wako.
and the work of Holy Spirit to pinch your heart.
Okay. Daudi, sheria za Mungu zilikuwa zimeandikwa moyoni mwake,
To David, the statutes of God were written in his heart.
katika kiwango ambacho alipokuwa anawindwa na mfalme Sauli,
To the point King Saul was hunting him,
na Sauli anatafuta kumfuta kabisa Daudi,
and Saul wanted to wipe David out.
Biblia inatuonyesha kitu cha ajabu sana.
The Bible is showing something very strange.
Alipolikaribia vazi la Sauli,
When he got close the garment of Saul, when he cut a piece of it, the Bible says even his heart was pierced.
alipolikata tu chwa, Biblia inasema na moyo wake ukamchoma. Ukikitafuta hicho kwenye amri 10 ukioni,
You don't find that in 10 Commandments.
lakini kinaonekana kwenye kitu kinachoitwa kanuni.
But it's only seen in what you call principles.
Mungu ni Mungu wa kanuni.
God is God of principles.
Chochote unachokifanya ambacho hakijafungamanishwa na kanuni za kiungu,
Whatever you do that is connected with the divine principles,
hata kama unakifanya kwa bidii kiasi gani, hakiwezi kutolea matokeo.
no matter how you do it, it cannot give you result.
That's why you can be a pastor for 10 years without results, because the results are a product of principles.
Na ndio mwanzo akawa mchungaji kwa miaka 10 bila kuwa na matokeo, kwa sababu matokeo yanatokana na kanuni.
It's a product of principles.
Matokeo ni zao la kanuni.
If there is no principle, there is no results.
Kama hakuna kanuni, hakuna matokeo.
Wote hapa mnajua ukitaka mtoto, there is a principle to follow.
You all know if you want a child, there are principles kufuatilia.
You can never say, I have swallowed a child.
Huwezi ukasema kwamba nimemeza mtoto.
No, there are principles to get a child.
Hapana, kuna kanuni ili kupata mtoto.
Maana yake ni nini?
That means
Kitu cha kwanza kitakachokusababisha uwe na moyo mkamilifu kwa Mungu
the first thing will help you to have a perfect heart before God
ni kuhakikisha ya kwamba ile sheria ya Mungu
is to make sure that the statutes of God
imekaa ndani yako.
is inside of you.
Na hii sio sheria ya kibinadamu.
It is not man statutes.
Biblia inataja sheria ya roho wa uzima.
The Bible is talking about
Sheria ya roho wa uzima ni mahali ambapo hata ukiwaza kitu kibaya, sheria ya roho wa uzima inaamka ndani yako, inamwambia no, this is not right.
the law of the spirit of life. Is the point when you think something wicked, this law of the spirit of life come up. Inasema hapana, hapana, hii si sawa sawa.
Kanuni ndizo zinazotoa matokeo, si unachofanya.
The principles are the ones guiding the outcome. It's not what you are doing.
Kwa hiyo chochote unachokifanya pasipo kufuata kanuni hauwezi kuona matokeo, kwa sababu kinachotoa matokeo ni kanuni.
So whatever you do without observing principles, you cannot have the outcomes. Because what brings the outcomes are the principles.
So mtu yoyote anayetaka kuwa na moyo ulio kamili kwa Mungu,
So if you want to have a perfect heart before God,
lazima mtu huyu cha kwanza, cha kwanza sheria ya Mungu, zile kanuni za kimungu.
this man must the first, the statutes of God, those principles of God, those who have been in the parliament know
Waliokaa bungeni wanajua kuna kitu kinaitwa sheria na kanuni.
there's something we call the laws and the,
Hata tulipokuwa tunasajili ili kanisa,
and even when we were registering this church, we prepared the guideline
tuliandaa katiba na tukaambiwa andaa na kanuni.
and we also prepared some principles.
Sasa angalia, kanuni zitakusaidia kufata kile Mungu anachotaka.
So see, these laws will help you to observe what God wants you to do.
Sheria ni kile ulichowekewa mbele yako, lakini kanuni ni namna ya kukiendea kile ulichowekewa.
But this law is what is put ahead of you. But this principle is how to move to what you established.
Sasa Mungu anachotaka ni nini?
So what God wants is
Ili uwe na moyo mkamilifu, lazima uzijue kanuni zake, na ili uzijue kanuni zake unamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu mwaminifu.
for you to have a perfect heart. You must know his statutes. For you to know the statutes, you need the Holy Spirit, who is the teacher, who is the faithful teacher.
Kumbuka, ukamilifu wa huduma ni ukamilifu wa moyo.
Remember, the perfection of the ministry, the perfection of the heart.
Huduma sio unachofanya, huduma ni moyo ulioubeba.
The ministry is not what you're doing.